Ngumu sana kuweza kuona mpira ambao tulikuwa tunaona siku za nyuma kwa Simba, ama labda tunaweza tukaona zaidi ya huo ambao tulikuwa tunauona.
Yote yanawezekana. Mi sifikiri kama kuna kigumu chochote. Simba ana wachezaji wazuri, aina ya kocha alionaye pia.
Mm.
Asili yake anatoka Spain, na ukiangalia makocha wengi ambao wanatoka Spain wanapenda kucheza huo mpira pasi fupi fupi fupi, wanapenda kupossess mpira kwa muda mrefu. Kwa hiyo inawezekana ikawa hivyo, na hata ukiangalia umri wa kocha mwenyewe hana ule umri mkubwa kwa kiasi fulani, labda ukirudi nyuma kina Rafa Benitez kidogo alikuwa anaona ni makocha ambao wapo aggressive kiasi fulani, lakini kwa hao ambao wanazalishwa saizi kina Enrique, kina Pep, hichi kizazi cha saizi unaona kuna mpira fulani hivi wanaupenda.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana Pablo pia akawa ni aina ya hivi vizazi vipya vya makocha ambao wanazalisha hivi sasa kutoka Spain. Kwa hiyo sioni kama kuna kitu ambacho kinaweza kushindikana.
Mm.
Ni namna gani tu anaweza akaweza kucheza kwa hiyo pressure aliyokuwa nayo Simba saizi, akaweza kuadapt mazingira mapema. Simba
Lakini pira biliani sio la usiku mmoja, Nasir.
si sawa, sio la usiku mmoja, na hata zipo style nyingi ambazo pia huwezi kuzipata kwa usiku mmoja.
Ndio.
Kudefend pia bado sio kazi rahisi, japokuwa defending unaweza ukaitengeneza kwa muda mfupi kulinganisha na upatikanaji wa magoli, lakini bado pia ni kazi ambayo unatakiwa ifanyie kazi kweli kweli.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini matokeo kwake yatabaki kuwa ni muhimu zaidi kwa jinsi ambavyo Simba hichi kipindi ambacho anakipitia.
Okay.
Na siku hizi tunazungumza kwamba kocha kupewa hiyo pressure, labda watu kufikiria kwamba huyu hatufai, anatakiwa atimuliwe, ni vitu ambavyo vinakuja kwa haraka sana, lakini bado kuna vilabu ambavyo vina hiyo sifa kwamba sisi kama tunapata matokeo ambayo hatuyataki tutawahi kutimua, na kuna vilabu ambavyo vinaweza vikakuvumilia wewe kwa muda mrefu. Kwangu mimi nafikiri Simba ni moja ya klabu ambayo haiwezi kumvumilia kocha kwa muda mrefu. Kama kuna baadhi ya matokeo ambayo wanaweza wakaona kama wanapata, wanaweza wakamtimua kocha. Na nafikiri hata msimu uliopita Young Africans walibadilisha sana makocha. Kama kumbukumbu zangu zipo sahihi, walibadilisha zaidi ya makocha watano ambao waliwatumia.
Yeah.
Na si kwamba kulikuwa labda hakuna excuse ambayo unaweza ukaipata kwamba haya matokeo yanakuja kwa ajili hii. Na ukumbuke Krmpotić, nafikiri yule kocha wao wa kwanza Zlatko alishinda kama mechi tatu hivi mfululizo, kisa tu kwamba alikuwa hachezi mpira mzuri, basi ukaona akaondoshwa ndani ya Young Africans.
Zlatko. Mm.
Akaja Cedric Kaze, naye mambo hayakuwa mazuri hivyo, na zipo excuse kwamba kulikuwa kuna kundi kubwa la wachezaji ambao walikuwa wamekuja, nafikiri zaidi ya wachezaji 7 ambao walijiunga na Yanga, lakini bado wao wakaona haiwatoshi hivyo. Kwa hiyo tupo kwenye nchi ambayo ukiangalia vilabu vyetu vikubwa vingi vimekuwa uvumilivu juu ya makocha wao umekuwa si mzuri sana. Na amekuja kipindi ambacho zipo game ambazo zitamletea challenge kweli kweli. Nafikiri Ruvu ni moja ya timu ambayo zipo kwenye NBC Premier League ambazo zinaweza zika challenge vizuri Giants za wetu sisi hapa Tanzania. Mchezaji mmoja mmoja wanaye, lakini hiyo mechi ambayo ipo mbeleni kwao ya Confederation dhidi ya Red Arrows pia ni mechi ambayo wana Simba lazima wataiangalia kwa ukubwa huo. Msimu uliopita na kwa misimu ya hivi karibuni wamekuwa wanafika kwenye hatua fulani ambazo zinaridhisha kwenye mashindano ya Afrika, lakini mechi yao ya kwanza tu dhidi ya Galaxy wamepatwa na mshtuko, wamepata matokeo ambayo wanaona kama hawakustahili kuyapata dhidi ya Galaxy hapa Tanzania. Na kiukweli kwa namna ambavyo walipata matokeo mazuri ugenini, ulikuwa unategemea labda wakiwa nyumbani hapa kuna matokeo mazuri ambayo wangemaliza nao, lakini hayakuwa hivyo. Kwa hiyo vipo baadhi ya vitu ambavyo Pablo atatakiwa avibadilishe haraka nafikiri kuliko kuangalia labda mpira gani ambao anaweza akacheza. Tunafahamu ubora ambao Young Africans ameanza nao msimu huu, ameshinda mechi zake zote 5 za mwanzo. Kama utatengeneza hiyo gap ya kutaka kumfukuza na aina ya kikosi ambacho alichonacho na mpira ambao anaona anacheza hivi sasa, na makocha wake Yanga wamekuwepo toka msimu uliopita, Cedric amekuwepo na Yanga msimu uliopita, Nabi pia amekuwepo na Yanga. Kwa hiyo kuna namna ambavyo experience yao juu ya ligi yetu imeongezeka. Timu pinzani saizi watakuwa wanazijua vizuri. Kwa msimu uliopita mara nyingi Nabi labda akikutana na Ruvu anajua hii ndo mara yangu ya kwanza, akikutana na Kagera ni mara yake ya kwanza. Kwa msimu huu itakuwa labda ni baadhi yao atakutana nao mara ya pili ama zingine itakuwa ni mara yake ya tatu.
Okay.
Kwa hiyo kuna huo ubora ambao umeongezeka kwa wapinzani wao. Kwa hiyo hawatataka kuona hiyo gap inajitengeneza mapema sana. Kwa hiyo kwangu mimi, kabla ya kuangalia aina gani ya mpira ambao anacheza, nafikiri kitu cha kwanza kwake kitakuwa ni namna gani ambavyo anaweza kupata matokeo.